Ya, namzungumzia Tajiri Chui is number one. Bana, niko na kijana wake hapa, ana vitu ambavyo anaweza kuzungumza na vijana au vipi, au yeye ilikuwaje, ni kitu gani ambacho kimemsukuma mpaka ameamua kufanya kazi na Tajiri Chui kujiunga, kwa sababu baadhi ya vijana wengi wanaogopa, lakini yeye bila kujali akaenda kujiunga na Tajiri Chui. Bana, kwaje?
Mambo fresh kabisa mkubwa.
Kama kaa.
Da, good kabisa ndugu yangu.
Sasa kuna baadhi ya vijana kwa sababu wakishasikia kutafuta pesa kwa njia nyingine huwa wanashtuka na kuogopa. Wewe kwanza binafsi unaweza kuzungumza kitu gani juu ya vijana hao?
Kwanza niwape pole, jambo la msingi. Na nafasi ya kwanza ambayo naweza nikawaambia vijana, Mungu mwenyewe anasema sio nitegemee mimi tu, itajua angalia na upande wa pili. Tukizungumzia upande wa pili ni karia kubwa sana hiyo tukizungumza, kwa sababu mimi maamuzi nilioamua kuyafanya sasa hivi haya ndio upande wa pili, kwa sababu mimi mwenyewe nilikuwa mikononi mwa wazazi, lakini pia niliamua kutoka, nikaamini kuna maisha baadaye ambayo nahitaji mimi nipambane, sababu kama kijana kuna kukua, kuna kutengeneza familia. Na ukiangalia kwamba vijana wengi mjini wanaishi katika mazingira magumu, na vijana wengi unaona sisi ambao tunafanya maamuzi huwa tumetoka kwenye familia za kimaskini. Kwa hiyo kama unajijua kijana ambaye kokote ulipo umetoka katika familia ya kimaskini kama walivyotoka vijana wangu hawa, kuna vitu fulani ambavyo utakavyokuwa navyo vitakuwa vinakupa stress sana na kupa wakati mgumu sana kwenye utafutaji, kwa sababu tukizungumzia hivyo sasa hivi imekuwa pesa ni ngumu sana kuipata kuliko wanawake. Wanawake ni wepesi, lakini naamini utakapokuwa na pesa wanawake watakuja tu wenyewe.
Na tumeona Tajiri Chui kwamba amefungua kanisa au subana.
Yeah.
Lengo kwanza la Tajiri Chui kufungua ile kanisa alilenga kitu gani kwa vijana?
Ya, vizuri sana umeuliza swali zuri. Lengo la kufungua kanisa lile New World Hall ile ni kusaidia vijana. Ni ana mazumuni kusaidia vijana, na huwa hatuangalii rika la kuingia katika imani yetu sisi ya matajiri, kwa sababu dini yetu sisi ni dini ya matajiri bwana mzee. Kanisani kwanza pale huwezi kufika kwa sababu wote tunaoingia kwenye ibada tunaingia na gari, hakuna ambao wanaweza kuingia na mguu, na ndio maana lazima uprocess uweze kufika kanisani.
Na tunafahamu kuna dini nyingi sana, kuna Kristo, Islam na nyinyi ambao mnasema dini ya matajiri. Kwanza tueleze kwa ufupi dini ya matajiri na inakuwaga dini aina gani?
Ya, ni watu fulani ambao wanaamini una uwezo wa kupata kwa nafasi ndogo sana, maana yake unaweza kupata utajiri mkubwa sana pasipo kwanza na kushirikisha Mungu wala mtu yoyote. Ni maana yake ni imani yako, kwa sababu leo hii tukizungumzia neno kafara, kama utakuwa una maamuzi kijana, unasema mimi nataka kumiliki, neno hili kumiliki, alafu unaogopa kufanya kafara au maamuzi, basi huwezi kumiliki. Kwa sababu nikikwambia hivyo, kafara maana yake ni maamuzi, itajua kuamua. Kwa sababu leo hii unaweza kwenda mtoni mko watu 10, lakini ukasema bwana mimi nataka niruke, maana yake najitoa kafara mimi, kwamba ni ile maamuzi, sababu usihofu kumpoteza mmoja ili 10 tuishi vyema mzee wangu. Na ndio maana nimeamua kuingia New World Hall, na maana yangu mzee naokota pale kwa tajiri, kwa sababu kuna baadhi ya watu wanasema tajiri Chui pesa hana, lakini nikisema nikuonyeshe miamala ambayo unafanya kila baada ya ibada, kwa sababu utakapojiunga unapewa milioni 900. Milioni 900 kwa maisha ya sasa ni pesa nyingi sana, kwa sababu mimi binafsi yangu niliwahi kumuomba senti kwamba nipate angalau 500,000. Nilikuwa naiona ni nyingi sana kwa sababu ya maisha niliyotokea. Lakini kwa sasa kama nina uhakika kumiliki na range moja ambayo namiliki na aina ya Nissan, sawa, na Rolls Royce ambayo hivi soon itaingia, kwa sababu sisi ni watu ambao tunaongoza na hatuna kauli mdomoni kwamba tunaweza kuonyesha na vitendo, na ndio maana leo umeweza kufika nyumbani kuja kuchukua mali matatu, kwa sababu hata kama ningekuwa nimeongea usingethibitisha, lakini umeamua kuja mwenyewe ili uhakikishe. Haya ni mafanikio kutoka New World Hall kwa Tajiri Chui, ndio mtu pekee.
Na baadhi ya vijana sasa ambao kwa maneno ambao unazungumza wanasema waongo, matapeli, wewe watu kama hao unawaambia kitu gani?
Ya, wanaosema waongo mara matapeli siwezi kuwakatalia, kwa sababu nikisema siwezi kuwakatalia, sababu katika maisha ujue kila mtu anakiamini kile anachokifanya. Leo hii wewe hapo ulipo siwezi kukwambia bro, njoo kwenye imani yangu mimi nitakupa pesa. Ikiwa unaniambia nikutumie 15,000 afu usikutumie, utaniamini vipi kama mimi tajiri? Ila kuna kitu kimoja, mimi pesa kule napata, lakini sikuambiwa pesa kuja kugawa.
Ila mimi niliambiwa nije kugawa mafanikio kwa sababu hata Tajiri Chui naye ana uongozi wake ambao walomwambia. Lakini kwa sasa Tanzania tukizungumzia katika vijana ambao anaongoza kwa nafasi kubwa na kumiliki pesa nyingi, magari ya kifahari, majumba, ni Tajiri Chui, na ndo ambaye anaongoza kusaidia watu. Na yeye mafanikio hajaweza kuyatoa yeye, hapana. Ila ameweza kupata kwa sababu ya mamlaka husika kutoka New World Hall. Pale ndo ambapo yeye mwenyewe kapata mafanikio. Kwa hiyo nawaambia vijana ambao mnasema tunatapeli, labda ni matapeli tuwezi nini, sio wakatalia kwa sababu ni majina. Kama ni majina tumeshazoea. Wewe ambao unahitaji kuprocess, wewe nitafute, nitakwambia upige video call, utathibitisha ni mimi ambao unahitaji kuprocess na nitakupeleka kwenye mafanikio.
Na hapa katikati tuliona baadhi ya klipu kwenye mitandao ya kijamii zikimhusisha, ukiachana na Tajiri Chui, kuna tajiri mwingine ambaye ametrend sana kwenye mitandao, Chief Goodlove.
Sawa sawa.
Nadhani yule naye pia ana imani zake kama hizo ambazo za kwenu nyinyi hapo. Kwa hiyo watu wakawaambia tajiri sijui muongo, mambo kibao, matapeli, wamezungumza vitu kibao sana kuhusiana na utajiri huu ambao mnaozungumzia nyinyi. Pia unaleka wazi kutokana na kitu gani hapo?
Kuna kitu kimoja ambacho lazima nikiweke sawa, ambacho leo hii hapa maana yake interview si imekuwa ni ya kwangu mimi kwamba nazungumzia kwa nini nimeamua kuingia New World Hall au kwa Tajiri Chui, na baadhi ya watu walikuwa wanaona na ukaribu mkubwa. Mimi siwezi kumzungumzia Chief Goodlove kwa sababu cha kwanza bado nitakuwa nimempa ukubwa, sawa, ikiwa mamlaka ya ukubwa anayo bosi wangu Chui, na ilikuwa haiwezi kumuhusu interview kwa sababu ye siwezi jua pesa anazomiliki, ana njia gani ambayo alofanya, kwa sababu hata kanisani kwetu sisi ambapo tunaingia kuna watu ambao tunajuana kwa majina, lakini binafsi yangu ambaye mimi sikuwahi kumuona kuhudhuria labda kwenye kanisa letu au labda ana ukaribu na bosi wangu, hapana. Na kifedha hana pesa ya kuweza kumfikia tajiri yangu. Tajiri yangu mimi kashika nafasi namba 1 Tanzania katika vijana ambao mwenye pesa au tajiri mkubwa sana, kwa sababu ana, ukiachana na pesa hizi tu ambazo za nafasi nyingine, kwamba yeye mwenyewe ana mifugo yake, ana biashara zake zingine ambazo zinamuongezea, kwa sababu ng'ombe wake kwa wiki tu ana uwezo wa kuzaa mpaka mara 4 mara 5. Ukipiga mahesabu mara mwezi unaweza kuzalisha kiasi gani? Kwa hiyo bana yake ni bilionea Tajiri Chui. Kwa hiyo ambao unaongea kuhusu habari za chifu, sina majibu.
Kwa hiyo chifu kwa Chui aingie hata kidogo yani.
Naweza akasema ni mtoto mdogo sana kwa sababu hana pesa. Chifu hana pesa kumzidi Chui. Chui ni tajiri ambaye ana pesa, kwa sababu mtu wote ambaye anasali New World Hall lazima awe na utajiri mkubwa, kwa sababu wewe ukiangalia kila Ijumaa unaenda kuchukua milioni 500, na ukiapishwa tu utakapo hapa baada ya kafara unapewa milioni 900, lakini kila Ijumaa na Jumanne ndio siku zetu za ibada, huwa unachukua milioni 500, ukienda unapewa milioni 400. Hizo pesa kijana mimi nazifanyia nini? Sababu kama pesa nishangaika nimetafuta, mimi sasa hivi sihangaiki kutafuta pesa. Natafuta vijana wasiokuwa na mafanikio kama hao. Mimi nimekuta mazingira tofauti kama nilivyokuelekeza. Ni vijana ambao nimekuta katika maisha duni sana. Kama huyu hapa na jina lake anaitwa DJ Manuel ambaye anafanya kazi zake, nimemkuta tu kwenye mabao anafanya kazi, lakini kaniambia nina talent. Nikamwona niweze kumfikisha mbali kupitia talent yake. Ni vipi niweze kumleta New World Hall aje kusajiliwa. Na bwana huyu hapa ambaye ni John, huyu bwana ametoka mkoani, alikuja ingia kwenye DM ya Tajiri, lakini DM ya Tajiri huwa ndo anajibu mimi message nyingi. Tunakutana na nyingi, si mara wezi mara nini, lakini nimeamua kumsaidia na kuna kijana yule pale ambaye wa nje. Kwa hiyo unajikuta harakati ni nyingi sana katika maisha.
Ndio.
Kwa hiyo watu wanafanikiwa. Ukija New World Hall mafanikio yapo na watu wanafanikiwa. Tungekuwa hatufanikiwi tusingeweza kutoa magari yetu hapa ya kifahari, tunaenda mara Mbeya, Arusha, yale magari kule yanaenda na upepo, anaenda ni manake anaenda na mafuta, unahitaji utie mafuta gari, huwezi kufeki kwa sababu baadhi ya watu wanasema Chui anafeki maisha. Mtu anatoka hapa anaenda Arusha, Mbeya, Singida, Tabora, Zenji, sijui wapi, huko kote anaenda na nini?
Na hapa karibuni tuliona anamsimamia mtu wa kazi. Afu mara ghafla mtu wa kazi sasa hivi hatumuoni. Yuko wapi?
Hilo swali ni zuri sana umeniuliza. Japokuwa yeye na mtu wa kazi sikuelewa mikataba yao, kwa sababu mtu wa kazi mimi nilivyokuwa najua kwamba ni baadhi ya msanii ambaye alitrend kipindi cha kati, tajiri alitrend, lakini kutrend kwake yeye ni baada ya kuingia New World Hall. Yule kabla ya kuwa msanii, maana yake kufika pale alipofikia nafasi ile asingeweza kufika naamini, lakini kwa sababu alikuwa amefika New World Hall ndo kufika pale alipofikia, ndo akaja kufanya kazi na msanii yule.
Ngoma zikaenda. Kwa kiufupi sasa hivi mtu wa kazi ninavyoongea ni mtu ambaye mwenye pesa zake, na hivi na kama ni muda wa miezi 3 au 4 yuko Dubai. Ya, kwa hiyo siwezi kujua mengi zaidi kuhusu mikataba yao kama ni bado yuko naye au vipi, lakini kipindi cha ibada huwa namuona.
Eh bana, vipi?
Safi mzee, kama kawaida.
Kama kawa. Tuambie baada ya kuingia kwenye new nini?
New Hold On.
Hold All, ni kitu gani ambacho unahisi kimebadilika kwenye maisha yako?
Da, ni vitu si vingi sana bro.
Ndio.
Ya,
Kwa unajisikiaje kujiunga na kwa Tajiri Chui?
ni vizuri tu na washauri vijana wenzangu mnakaribishwa.
Unawakaribisha.
Ya, nawakaribisha.
Eh bana, kitu kimoja cha mwisho labda cha kumalizia kuzungumza kuhusu wewe pamoja na Tajiri Chui.
Ningependa urudie swali lako vizuri ili niweze kulinakili. Sawa.
Ya, una kitu gani cha mwisho cha kumalizia kwa watu wanaokutazama ili wafahamu huo ukaribu wenu wewe na Tajiri Chui sasa hivi, kwamba wewe kwa Tajiri Chui kwanza upo kwenye nafasi gani?
Kwa Tajiri Chui ukiachana kutoa tu labda kusema mimi ni kijana wake, ni pia mimi yule ni my bro, kwa sababu ni mtu ambaye namthamini sana na namjali, kwa sababu nikitoa maisha yangu sawa, huwa nafasi inayofuata nafuata Tajiri Chui, kwa sababu nikikwambia hivyo ni mtu ambaye nikiongea mengi naweza nikatoka na machozi kulia, kwa sababu mtu ambaye alionitoa katika maisha fulani ambayo nilikuwa nafikiria kwa siku nakula kitu gani, lakini ilikuwa nafika stage mimi nilikuwa natumiwa pesa na Tajiri Chui pasipo na kufanya kazi aina yoyote. Mimi maisha yangu ni mtu wa kulala siku zote na kuamka, sijui hata pesa ilikuwa inatafutiwa wapi.